Siku 14 ili kukamilisha na kutekeleza sera ya vijana ya kaunti ya Kilifi iliyocheleweshwa kwa muda mrefu. Wamesema kukosekana kwa sera hiyo kumedhoofisha ushirikishwaji wa vijana katika utawala na maendeleo. Tobias Mwarabu na Sheila Salim wamesema juhudi za mashirika hayo kusaidia mchakato huo zimepuuzwa, huku ripoti ya mkaguzi mkuu ikionyesha changamoto za utekelezaji wa miradi ya vijana. Pia wamesema serikali ya kaunti inapaswa kuunda vikundi vya ushirikiano wa sekta za vijana katika kila idara ili kuimarisha ushirikiano wa vijana. Aidha, wameshutumu usimamizi mbaya wa fedha hasa katika idara ya elimu.
Diplomatic Group, under the leadership of Kilifi Civil Society Organizations, expressed deep concern over the absence and comprehensive Kilifi Youth Development Policy. Despite years of engagement and collaborative efforts as CSOs, the lack of this crucial framework continues to impede meaningful youth engagements and sustainable development in the county. Kilifi youth constitute a significant proportion of the population and are vital to the county's social and economic progress. However, their potential remains undermined by systematic neglect and insufficient structures for the participation in governance and development processes. This has led to persistent challenges as highlighted in the Auditor General's report for the financial year 2023-2024, which underscores inefficiencies in youth programs. Challenges.
Our call to action is one, we need the finalization of the Kilifi County Youth Policy, and we also need the establishment of the youth sector working group. This will ensure that we have inclusive governance in the county. Hence, we want the county government to fast track the establishment of the two call to actions. And we are looking them to address this in 14 days. And in case that one is not done, then we'll know what to do to move forward. But those are our call to action, the youth policy and the establishment of the youth sector working group.